Kwamba siku ya kesho tarehe 9 ya mwezi huu wa Oktoba mwaka huu wa 2020, Dar es Salaam inakwenda kusimama. Dar es Salaam inakwenda kuandika historia. Itakuwa ni mkutano mkubwa wa kampeni ya uchaguzi mkuu wa rais, wa bunge na madiwani, ambapo mgeni rasmi atakuwa ni ndugu yetu John Pombe Joseph Magufuli, mgombea wa nafasi ya urais kwa tiketi ya CCM, lakini pia mwenyekiti wa CCM na rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Shime, na kwa unyenyekevu mkubwa sana ninawaalika Watanzania wote wenye mapenzi mema ambao mmekuwa mashuhuda hapa Dar es Salaam, mmeiona Dar es Salaam ya kale na mnaiona Dar es Salaam mpya. Ndugu Magufuli kesho atatuongoza sote viongozi wa Chama cha Mapinduzi, kwa maana ya yeye mwenyewe, sisi viongozi wa chama, lakini pia wagombea ubunge na wagombea udiwani, kwa unyenyekevu kuomba kura kwa Watanzania waishio Dar es Salaam ili watupe dhamana ya uongozi wa nchi hii kwa awamu hii ya 5 muhula wa pili, ili ile kazi ambayo tumeianza na kwa msaada mkubwa na ushirikiano wa Watanzania tumeifanya vizuri kifani, ndugu Magufuli akaiendeleze kazi hiyo katika muhula wake wa pili wa miaka 5. Kwa hiyo niwakaribishe sana Watanzania ambao mmejivuna kuwa Watanzania zaidi kipindi hiki kuliko kipindi kingine chochote. Niwakaribishe Watanzania ambao kila mmoja wetu kwa namna moja ama nyingine ameguswa na kazi nzuri ambayo ndugu yetu John Pombe Joseph Magufuli ameifanya. Inaweza kuwa kwenye elimu, una mtoto mdogo anasoma shule ya msingi, una kijana wako mdogo anasoma sekondari ya serikali na kule hawalipi karo. Karibu uwanja wa Benjamin Mkapa, uwanja wa Taifa, kesho tarehe 9 kuanzia saa 1 kamili asubuhi. Wewe umepata huduma za afya katika zahanati zilizoboreshwa, katika vituo vipya vya afya vilivyojengwa, katika hospitali zetu za wilaya, katika huduma zetu za afya bobezi zilizoboreshwa katika jiji hili la Dar es Salaam. Kesho ni siku ya kuja kusimama na ndugu yetu John Pombe Joseph Magufuli, tukawe mashuhuda ya kwamba kazi nzuri kifani iliyovunja rekodi na kuandika historia imefanyika katika jiji letu la Dar es Salaam. Kesho nikukaribishe sana wewe ambaye katika Dar es Salaam ya kale tulikuwa tukitumia masaa mpaka 2 na 3 kutoka katikati ya jiji la Dar es Salaam kwenda uwanja wa ndege na maeneo ya Pugu, Gongo la Mboto, kote huku. Kesho nikukaribishe kwa sababu sasa tunateleza juu ya barabara ya juu, flyover ya Mfugale, bila foleni, bila tatizo. Kesho njoo tusimame pamoja na ndugu yetu John Pombe Joseph Magufuli, mwanamajumui huyu wa Afrika, a true Pan-Africanist ambaye ameamini katika kutumia uwezo wa ndani kama taifa kuleta maendeleo ya nchi yetu ya Tanzania. Kesho kwa kweli ninashawishika kuwaalika Watanzania wote wa vyama vyote ambao mnafahamu tunashiriki kwenye uchaguzi huu, mkiwa mnajua kabisa ya kwamba uchaguzi huu kwa mara ya kwanza tangu Mzee Nyerere mpaka Mzee Kikwete, na ninasema hii kwa unyenyekevu mkubwa, uchaguzi huu kwa mara ya kwanza ni Watanzania wenyewe wameuwezesha kwa zaidi ya mabilioni ya shilingi, bilioni 300 hivi zimeingizwa katika uchaguzi huu. Tunaposema sisi ni taifa huru, tunaamua hatima yetu wenyewe kama taifa, basi Rais Magufuli ameleta heshima ya taifa la Tanzania. Tunapochagua viongozi wetu, basi fedha ya kuwezesha uchaguzi tumeitoa sisi wenyewe wa Tanzania. Haikuwezekana kipindi cha Mzee Nyerere, haikuwezekana kipindi cha Mzee Mwinyi, haikuwezekana kipindi cha Mzee Mkapa, Mungu amlaze mahali pema, haikuwezekana kipindi cha Mzee Kikwete. Imewezekana katika uongozi huu wa awamu ya 5 wa ndugu yetu John Pombe Joseph Magufuli. Kama we ni muumini, wa demokrasia ya kweli inayokwenda na vyama vingi. Unaamini Tanzania ni taifa huru, tunapaswa kujitegemea. Itikadi ya taifa hili kwa mujibu wa katiba ni ujamaa na kujitegemea. Falsafa ya elimu katika nchi hii ni elimu ya kujitegemea katika eneo la demokrasia, siasa safi na uongozi bora. Kama we ni muumini wa jambo hilo, unatoka chama chochote na pamoja na wana CCM wote, karibu kesho tukasimame na John Pombe Joseph Magufuli katika jiji letu la Dar es Salaam. Kama wewe umeishi Tandika, Temeke, Mbagala, Kigamboni, Ilala, umeishi Pugu, umeishi Gongo la Mboto, umeishi Segerea Kinyerezi, umeishi Kinondoni hapa. Nikisema Kinondoni, Mwananyamala, kwa Kopa, Koma Koma, umeishi Kijitonyama, umeishi Sinza, umeishi Ubungo, unaanzia Mburahati, Mburahati Barafu, umeishi Ubungo Maziwa, umeishi Kibamba. Nazungumzia kama wewe ni mwana Dar es Salaam, unaishi downtown Posta, zamani tunasema kwa wajanja, umeishi eneo lote hili linalotoka hapa Oysterbay tunakwenda Msasani, Mikocheni, Kawe, umeishi eneo lote hilo. Wewe unaamini ya kwamba Rais Magufuli amelifanyia mageuzi makubwa jiji la Dar es Salaam. Leo hii maeneo Tandika kule, nazungumzia Tandale, kwa Tumbo, unanielewa, kote kuna barabara za lami, mkeka wa kutosha, taa za barabarani zimetandikwa, madaraja madogo madogo yamejengwa, kila pahala kuna ujenzi. Mzee huyu anatifua ardhi, anajenga barabara nzuri, sehemu bora za kutembea. Kama wewe ni shuhuda, umeyaona haya tuliyaahidi kwenye ilani ya mwaka 2015 2020, umeyashuhudia na unayaona yamefanyika. Kama wewe ulikuwepo wakati flyover ya pale Tazara haipo, ule msongamano wa foleni uliokuwepo, siku moja umeikosa ndege wewe, au siku nyingine umechelewa, unatoka Gongo la Mboto kuja town, umekosa interview, na leo unapita juu ya flyover unateleza. Kesho karibu tusimame na John Pombe Joseph Magufuli. Kama wewe umewahi kuondoka Dar es Salaam unaenda mkoani, inawezekana unatoka Morogoro wewe, inawezekana unatoka Geita, inawezekana unatoka Manyara, unapita barabara ya Ubungo zamani pale, ule mtifuano ulikuwepo pale Ubungo Mataa, foleni kubwa ilikuwepo pale. Leo unateleza kwenye barabara za gorofa. Ukiwa unakwenda unatoka Ubungo unakwenda Kimara unapiga gorofa. Ukiwa unatoka Mwenge unakwenda Buguruni unapiga gorofa. Ukiwa unatoka mjini unakwenda Mlimani City unapita chini ukutani na watu wakakuletea bugdha ya foleni na mambo kama hayo. Kama wewe ni mtu wa Mungu na unaamini katika kusema kweli, mambo haya makubwa Rais Magufuli ameyafanya. Kesho tusimame pamoja katika uwanja wa taifa wa Benjamin Mkapa, tukasimame na ndugu yetu John Pombe Joseph Magufuli. Moja, tukasimame naye kama sehemu ya kudhihirishia dunia imewezekana na tumeweza sisi wenyewe. Lakini mbili, tukamtie moyo kwamba kazi hii ameifanya hapa Dar es Salaam, anahitaji kuifanya vizuri zaidi hapa Dar es Salaam. Kama wewe unafahamu kabisa ulikuwa unakaa Kibamba, ulikuwa unakaa Ubungo kipindi kuna tatizo la maji, na namna ambavyo zamani ilibidi wewe ulipie gharama za kuunganisha maji, lakini kutoka mwaka 2016 mpaka mwaka 2020 unafahamu kabisa ya kwamba maji wanatakiwa watuletee ndugu zetu wa DAWASA, na kwamba tumejenga matanki makubwa yanatoa maji kutoka kule Kibamba kule, mengine tunapeleka mpaka Kisarawe na mengine yanatiririka na hapa kuoga mwisho mara sita. Na wewe ni shuhuda. Kesho tukutane uwanja wa taifa wa Benjamin Mkapa, tukaseme asante kwa John Pombe Joseph Magufuli. Mtu akifanya vizuri, hata vitabu vya dini vinasema lazima tumpongeze, tumtie moyo.
Kama wewe ulikuwa na changamoto long time hapa ya kupatiwa connections za umeme na watu wa TANESCO, unakumbuka long time mambo yalivyokuwa, umeme unakatika katika kama unacheza dansi. Na leo unatulia nyumbani kwako, unaangalia mpira, unapata burudani na umeme umetulia. Na yale mazagazaga ya mwanzoni, mara sijui connection manini na kilikwenda hivi na hivi, leo hii hakuna. Kesho weka pembeni utofauti wa kisiasa, tukutane pale Benjamin Mkapa, uwanja wa Taifa, tukaseme imewezekana. Kama wewe ulikuwa unapata changamoto ya kufikia kituo cha afya mbali, leo hii tumeweka kila pahala. Tumeboresha Muhimbili, hospitali ya taifa ya rufaa. Tumeboresha vituo vyetu bobezi vya kutoa huduma za afya, Jakaya Kikwete, taasisi yetu ya moyo, taasisi yetu ya mifupa Moi, tuna hospitali yetu ya Mloganzila, unaelewa? Kuna hospitali katika kila wilaya tumeziweka vizuri. Tuna hospitali yetu ya wilaya ya mkoa pale Amana, tuna hospitali yetu ya mkoa pale Palestina, tuna hospitali zinajengwa kule Ubungo na Kibamba, tuna hospitali zimejengwa Temeke, kuna hospitali zimejengwa Ilala. Kama wewe ni muumini wa kazi na kwamba Rais Magufuli ameipiga kazi vizuri, karibu sana kesho katika uwanja wa Benjamin Mkapa, uwanja wa Taifa jijini Dar es Salaam. Nilikuwa naeleza tu ya kwamba kesho tarehe 9 saa 1 kamili asubuhi tutaisimamisha Dar es Salaam. Tutakwenda kusikiliza kwa ufupi tulikotoka, tulipo na tunapokwenda. Rais Magufuli atatuongoza kutuonesha safari hii. Atatuonesha safari hii tulivyotoka kwenye kailani haka kadogo ambao kanatosha mkono wangu. Haka kailani ni kama mwaka 2015 2020. Atakuja kutueleza ilani hii ilikotutoa mpaka tunafika hapa.